KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
ألف النسك والعبادة والخلوة طفلا، وهكذا النجباء، وإذا حلت الهداية قلبا نشطت للعبادة الأعضاء. صاحب لا تأس إن ضعفت عن الخيرات واستأثرت بها الأقوياء، إن لله رحمة وأحق الناس بالرحمة الضعفاء. وأت بالمستطاع من عمل البر، وأت بالمستطاع من عمل الخير أو البر، فقد يسقط الثمار الإتاء. وبحب النبي فابغ رضا الله، ففي حبه الرضا والحباء. الحمد لله، معنا فرح بالنبي عسى علينا يدوم. لا ما نمدح إلا النبي، هو كنزنا والخبية، وعندنا له محل. صلوا على رسول الله. حبيب علي بن محمد الحبشي صاحب المولد سمت الدرر atuambia mikusanyiko hii ina kazi maalum. Tuko hapa sisi katika ibada ya kusifu. Kusifu ni ibada, itategemea tu wamsifu nani. Wamsifu Mwenyezi Mungu, lahu thanau alhasan, subhanaka la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Wamsifu nani? Hakutoa ruhusa Mwenyezi Mungu baada ya kujisifu yeye na kututaka tumsifu, asifiwe yoyote katika viumbe zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ulamai wetu, mashekhe zetu, mabwana wakubwa, aimma wa ahli sunna wal jamaa, mashaikh at-turuq as-sufiyya as-saniyya, wakatuwekea majalis kama haya ambao kwamba sisi tusema ni sunnatun hasana. Ile bid'atun hasana ndio hiyo hiyo sunnatun hasana. Wala sitoke mtu akatwambia asli yake ihtifalati kama hizi ni mashia. Hivi mimi niulize swala fupi tu, mumepata kuona kitabu cha maulidi kilotungwa na mashia? Ikiwa wao ndio walioanza. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuna zaidi ya maulidi 1000. Ulamai wametunga mawalid kwa nadhmi, kwa nathri, kwa sajai, kwa lugha mbalimbali, kwa tungo mbalimbali, wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waanze mashia, mal mushkila? Khandaq walioanza kufukua ni kina nani? Ni Mafursi. Aliotoa fikra ni Sayyidina Salman al-Farisi al-muhib li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alladhi qala fi haqqihi alayhi salatu wassalam, Salman minna ahl al-bayt. Kwa hivyo Sayyidina Salman ndio wa kwanza aliotoa fikra, akasema kwamba kule Fursi ikiwa adui yuko nje ya mji ataka kuvamia mji, sisi hufukua Khandaq. Mafursi ni Waislamu au ni dini gani? Abadatun niran, majus wenye kuabudu moto ndio walikuwa na fikra hiyo. Na Mtume Muhammad sahibul wahyi minas sama, sallu ala rasulillah. Mtume ana Jibril, kuna mahali atakwama atukue fikra za majusi? Hakukwama Mtume sallama, lakini kana dhalika minhu ta'liman wa irshadan li ummatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba fikra itoke itokako, waanzilishi wao watakaokuwa. Almuhim tuitizama fikra yenyewe, jambo lenyewe, ubora wake, uzuri wake, kusihi kwake, umuhimu wake. Akachukua Mtume sallama akaikubali fikra ya Majus iliyotokana na muhib Sayyidina Salman, Al-Farisi, kukafukuliwa Khandaq na Mwenyezi Mungu, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Na haya mawalid wakiwa waliwahi kufanya wasokuwa Ahlus-Sunna wal Jamaa, wasokuwa watu wa tariqa, waliyafanya kinamna yao, sio haya tunayowafanya sisi. Sisi tuko hapa tuwaadhimisha ashabi Rasulillah, tuko hapa kuinua bendera juu ya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ghairi istithna. Wote tuwaheshimu, wote tuwapenda. Tuko hapa tuadhimisha ummahatul mu'minin, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Tuko hapa kunyanyua juu utajo wa mama zetu ummahatul mu'minin, zawjati nabii al-amin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuko hapa katika majalisi yetu tuinua juu bendera ya ahlu baiti nabii at-tahir. Alituambia Mola subhanahu wa ta'ala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Sasa hao wengine wanao katika majalisi yao sifa hizi na i'tiqadi hizi na imani hizi na mafundisho haya yanayoendelea katika vikao vyetu, bila shaka wakiwa wanavyo ni vikao vyao. Sisi vikao vyetu ni tofauti kabisa, wala hatufananishwi, shattana baina mushariqin wa mugharibi. Na tutoa risala moja kwa moja hapa kwa sababu ni lazima tuhami la humma inna al-abda yamna'u rihlahu famna' hilalak. Kila mtu azuie chake, akihami chake, akihifadhi chake. Naam, sote ni umma wa Kiislamu, sote ni umma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini wakiwa wenzetu wameamua kutuacha mkono katika kuadhimisha masahaba au ghulu katika haki ya albaiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya kitu gani? Na sasa hivi kuna hatari na nasaha tutoa liwajhi llahi ta'ala ya kuvamiwa vikao vyetu hivi. Maanake kuna watu wengine wanataka mpaka waingize siasa kwenye dini. Dini huongoza siasa, siasa haiongozi dini. Sallu ala rasulillah. Hakuna dini na dini, hakuna. Sasa wanakuja bismi mahabbat ahli albayt kuvamia vikao vyetu. Nyinyi ndio mlioanzilisha maulid. Someni maulidi yenu, iko wapi Sumtudrari yenu, Barzanji yenu, Mirghani yenu, Ibn Azbi yenu, ziko wapi Ibn Daiba yenu? Hawana hata maulidi mamoja. Sasa mapenzi yote ya kumpenda mtume mumeshindwa kutunga hata kitabu kimoja kifupi tu cha kurasa tatu kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuambia, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu nur min nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nur. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajilia kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili niweze kumsifu mtume kwa ikhlasi, ni lazima kutangulia mahaba makubwa katika moyo wangu wa kumpenda na kumadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mahaba yatatoka wapi wakati mimi natukana masahaba zake na wakashifu na wakejeli ummahatul mu'minin, wake za mtume sallallahu alaihi wasallam? Mahaba yatatoka wapi? Ndio maana hawafikiwi, hakuna hata maulidi mamoja ya kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Lilobaki ni kuvamia majalisi yetu haya, na si tumo mumo vipi? Kwanza waadhimisheni masahaba. Almar'u min jalisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu hujulikana thamani yake na kima chake na daraja yake kwa yule anayekaa naye. Masahaba nani walikuwa wakikaa naye? Nani sahibu yao? Nani anis wao? Nani jalis wao? Sallu ala rasulillah. Umepata kuelewa cheo chao na daraja yao.
Na kuchukua nafasi kama hizi mimbar za kuwatangaza ashabi Rasulillah na albayt Rasulillah wazichukue ili tuonekane ni sawa sawa. La wallah, hatuko sawa sawa. Naam, ni umma wa Kiislamu, lakini katika haya ya masharibi yetu hatuko sawa sawa kabisa. Nasema haya kwa sababu kuna watoto wetu na generation na jili ambazo kwamba zinazokuja, tusihadaike. Vipi Mtume swalla sallam atafurahika katika kikao kama hiki na mtu ambaye kwamba ndani ya moyo wake i'tiqadi yake Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Affan radiyallahu anhum wa ardahum, wote motoni? Mtume atafurahika na mtu kama huyo? Umpe na spika, mwambie zungumza, azungumze kitu gani? Kwanza akatengeze moyo wake. Sallu ala rasulillah. Wama ana bitalidil mu'minin, hatuwafukuzi watu, lakini wakiwa watakuja wasikie, waongoke, warekebishike, ahlan wa sahlan. Lakini hakuna mlango wala hakuna kasida wala hakuna khutba hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Sallu ala rasulillah. Juzi Mombasa, la kusikitisha, na la Said alitanabahisha hilo, ana clip Ustaz Said, sitaki kumsifu maana maana namdahu la nabi, lakini na mwenye kumtetea Mtume swalla sallama, ukimtaja kwa uzuri ni huko huko kumsifu Mtume swalla sallama. Al-Ustaz Said ndugu yetu, tukisema bachu bachu kiboko ya bachu, alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila hadha as-sayfu amdha min al-asa. Huwezi kuwafananisha, ni watu mbali mbali kabisa katika mustawayati za kielimu. Ama fujo, kelele, kushughulisha wanadamu katika mitandao, basi champion kabisa. Lakini kama ni elimu, elimu ina miondoko yake, ina barabara zake. Shekhe, wa'tul buyuta min, manake usingoje kuambiwa wala taqfizu ala judraniha. Shekhe, itul baita min babi. Nasema haya kwa sababu wasemi tumekuwa wengi sana, wasomi ni wachache, na hizi ni nafasi. Kama mtu hapa atakuja, hata kama ni mrengo wowote wa kurengwa, aje hapa, lakini kama atakuja tumsikie akimsifu Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, tumsikie akimsifu Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wala hatutaki taqiya, tunataka taqwa, tunataka ucha Mungu tu hapa. Mambo unafiki na urongo hatuna haja nayo. Walakin yanaluhu taqwa minkum, Mwenyezi Mungu ataka taqwa, na ndio vikao kama hivi vimewekwa kwa ajili ya taqwa. Jumuu lilkhair fiha kullu da'i yaqum yudhakiru an-nasa bittaqwa wa yashfi al-qulub. Maneno ni mengi, duati ni wengi, na alhamdulillah hadhara imehudhuriwa na viongozi wetu mbalimbali. Mwenyezi Mungu atubarikie wote, kwa serikali alhamdulillah, watuwakilisha, watuongoza vizuri, na nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu aizidishie hikma na busara, aizidishie amani, aizidishie imani, na rais Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kabineti yake Mwenyezi Mungu awahifadhi, awafikie kila la kheri. Ni mfano mzuri katika Afrika Mashariki yetu, bali naona hata Afrika nzima. Tanzania ienda vizuri mashaallah kulinganisha na kwengine. Mimi si mwanasiasa, lakini nasifu yale madhahir ambayo kwamba tuyaona. Na leo ndugu zetu kama hawa Sheikh Abdurrahman na ndugu yangu pale Sheikh Shiloma Rahman na mama yetu mstahiki naye yuko na sisi, hatuoni raha jamani. Kuna nchi nyingine watu wakiwa katika madaraka hawapiti katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.